Sisi kama jumuiya ya wahitimu wa Al-Hikma tumeandaa iftar. Iftari hii lengo lake kubwa ni kufanya fundraising ama harambee kwa ajili ya kwenda kufanya tukio jingine la charity ambalo tutalifanya pia baada ya kufanya tukio hilo la iftar. Tukio la iftar dhumuni lake kubwa ni kufanya harambee kwa ajili ya kupata ama kukusanya kiasi cha fedha kwenda kupeleka misaada katika jamii za Watanzania wenzetu ambao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na miezi mingine huwa hawapo vizuri kimaisha, nikimaanisha kwamba kuwapelekea misaada ya vyakula na vitu vingine vya sampuli hiyo. Jambo letu la iftar tutalifanya siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 katika viwanja vya shule yetu ya Al-Hikma Nasari kuanzia majira ya saa 9 kamili alasiri mpaka saa 2 usiku. Jambo hili tumeliandaa katika mfumo wa uuzaji wa tickets. Watu watapaswa kununua ticket ili kuweza kuhudhuria, na zile ticket zitatusaidia sisi katika kuliandaa hili jambo kubwa la charity ambalo tunataka kwenda kulifanya baada ya tukio la iftar. Ticket zitakuwa katika madaraja mawili. Daraja la kwanza litakuwa ni daraja la kawaida ambapo kiasi chake cha ticket kitakuwa ni shilingi 10,000 kwa ticket moja. Lakini pia kutakuwa kuna daraja la VIP ambalo kiasi chake kitakuwa ni kiasi cha shilingi 30,000. Lakini pia naomba nizungumzie tukio letu la charity. Tukio letu la iftar litakuja kuzaa tukio la charity kama ambavyo nimesema awali kwamba tutafanya charity baada ya tukio letu la iftar. Charity hii kwa mwaka huu sisi kama kamati, kama jumuiya tumeonelea charity yetu tuende tukaifanye mkoa wa Pwani katika kijiji cha Sotele, wilaya ya Mkuranga. Na tutaifanya siku ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025. Tukio letu la iftar tutalifanya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, lakini tukio letu la charity tutakuja kulifanya siku ya Jumanne tarehe 18 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 maeneo ya Sotele ama kijiji cha Sotele, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Malengo yetu katika hii charity kwa mwaka huu ni kufikia ama kuzifikia familia 100 ama kaya 100 za Watanzania wenzetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tushafanya research tayari sisi kama wanajumuiya na tukaonelea kwamba tupeleke huko katika kijiji cha Sotele. Lakini pia kwa kila ambaye ataguswa na tukio letu hili, ataguswa na haya ambayo tunafanya sisi kama wanajumuiya, bado hajazuiwa kutoa mchango wake ili kuweza kufanya mambo haya kuwa mepesi, kwa sababu sisi kama jumuiya lengo letu kubwa kabisa ni kufikia kila pembe ya nchi hii kwenda kuwafata wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, ili na sisi tuwe ni miongoni mwa wale watakaopata faraja na ambao tutapata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa zaidi, jambo hili tunalifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua, mwezi huu ni mwezi adhim, ni msimu adhim kabisa ambao Allah anauleta kwetu sisi ili tuweze kufanya majambo ya kheri. Kwa hivyo tunawaomba wadau mbalimbali watakaotusikiliza na watakaoona hizi video zetu, basi wasisite kutuunga mkono, kwani sisi bado ni wachanga, tunahitaji support zao kubwa za hali na mali, lakini pia mawazo tunayapokea.